Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu mswada kuwa Chief Kadhi awe ni mwanamke ambao umeletwa na Khalifu Khalifa. Haya ni mambo ambayo ndugu yetu Khalifu Khalifa amesisitiza kuwa Chief Kadhi lazima awe ni mwanamke, na amesema haya kutokana na research zake kuwa inawezekana kuwa Chief Kadhi awe ni mwanamke, na pia ametangulia kusema kwamba wakati wa mitume na maswahaba umepitwa na wakati. Kwa hivyo huu wakati wa sasa, katika akili yake inavyomwambia ni kuwa kadhi mwanamke anaweza kuwa, kwa sababu wakati wa mitume ushapitwa na wakati na maswahaba wake. Hii ni jambo la kusikitisha sana na ni tukano kubwa sana kwa Waislamu, mtu kama huyu kuzungumza maneno kama haya. Na mazungumzo haya kuhusu kadhi kwa mwanamke pia yamezungumzwa ama yametetewa na baadhi ya wanavyuoni, yani Waislamu fulani kama Sheikh Abdullah nani Humeid amesema, amepinga vikali sana katika mazungumzo yake kumkashifu huyu nani Khalifu kulingana kusema mambo ya kuwa kadhi ya mwanamke. Kwa hivyo kuna baadhi ya Waislamu ambao jambo hili limewaudhi sana ama limewakera sana na wamelizungumzia na wamelipinga vikali sana. Sasa mimi kwa upande wangu, upande wa mazungumzo ya dini, nimewaachia hao mashehe ambao wamepambana na yeye. Mimi nataka kuzungumza mambo fulani ambayo nataka kuyatambua ama kuyafahamu kulingana na hichi chama ambacho kinachoitwa Muhuri, yani Muslim for Human Rights. Nataka kujua kuhusu hichi chama kwanza. Pia yataka tufahamu kwamba position ya Chief Kadhi ni idara ndogo sana katika Magistrate Court. Hii ni idara moja ndogo sana iko katika Magistrate Court, ambayo tukiangalia mpangilio wake, kwanza tuna Magistrate Court, alafu kuna High Court, alafu kuna Court of Appeal, alafu kuna Supreme Court. Sasa hii ya kadhi iko katika Magistrate Court ambayo ni idara ndogo kabisa. Iwaje leo Khalifu aseme kwamba mwanamke lazima awe kadhi? Kwa nini yeye kama chairman wa Muhuri hakusema kwamba ama hakupigania watu wapate vyeo katika High Court? Kwa sababu tuna watoto wa kike ambao wamesoma sana, ambao hawa watoto wa kike ama wanawake wangekwenda katika kuingilia katika mambo ya High Court kupata vyeo kule. Kwa nini yeye moja kwa moja amesisitiza kwamba lazima mwanamke awe ndio kadhi? Hilo ndio jambo linaloniudhi kabisa katika mazungumzo yake. Ingekuwa jambo bora sana kama yeye angekuwa anawatetea watu kuingia katika High Court, hawa wanawake wakapigania kuingia pale ili kuingia katika mambo ya kutetea mambo ya family, katika hizi habari za family court, wakawa wao wanaangalia mambo yale na mengineo ambayo yamo kule ndani, lakini sio kusema wanawake wawe ni wao ndio makadhi. Pia nataka tutambue kwamba mahakama ya kadhi wao kazi yao kubwa inahusika na mambo ya marriage, mambo ya divorce na mambo ya urathi. Haya ndio mambo ya kadhi. Sasa kadhi ana daraja kubwa sana katika Waislamu ama katika Uislamu, kwamba kwa hivyo hichi cheo si cha mwanamke, hichi cheo ni cha mwanamume, kwa sababu hii ni daraja ya mwanamume kusimamia mambo kama haya. Msiletee hizi kasumba za kutaka kuweka wanawake. Na ikiwa kuna mahakama katika nchi za Kiislamu nyingine ambayo wameweka wanawake kuwekwa hapo, hiyo si vibaya. Lakini mwanamke yule yule ambaye yuko katika hizo nchi za Kiislamu, yeye hakupawa wadhifa wa kusimamia mambo ya ukadhi, yani kuhusu mambo ya ukadhi kabisa. Anao daraja yake katika nyanda za katika vyeo vya Kiislamu wamepawa wanawake, lakini hawakuwekwa katika kuwa na cheo cha ukadhi. Ni kweli wako wanawake katika nchi nyingine za Kiislamu, lakini hawakupawa fursa ya kuwa wao wawe ni makadhi ya kukontroli wanaume ama mambo ya Uislamu. Hakuna kabisa mambo kama haya. Yataka ufahamu kama Kiti cha ukadhi wakati huo tangu sisi tu wadogo kilikaliwa na watu wenye heshima kubwa sana, watu ambao wastahiki kupawa heshima. Kwa mfano kama Sheikh Abdullah Faris marehemu alikuwa ni mmoja katika makadhi na alikuwa ni mtu wa sawa. Siku zote hizo hao walikuwa wakiendesha kama makadhi. Leo wewe tuletea kasuma za kutuambia mwanamke awe kadhi. Mambo gani unayosema wewe bwana? Hayo ni mambo ya kusikitisha sana. Yaani mnataka kutetemesha ardhi sasa nyinyi. Kuongezea watu kama Ahmed Kasim, hawa ni watu wenye heshima ambao ni watu wameandika vitabu na ku translate Quran. Wewe unataka kutuletea mambo, kutuletea wanawake pale waje lele mama. Mambo gani haya wewe bwana? Acha ujinga. Katika mwangalio wangu naona kuwa wewe sasa wafanya mambo ya kuwadhalilisha Waislamu katika nchi ambayo sio ya Waislamu, kwa sababu walio kwenye mamlaka si Waislamu, na wewe watakaleta mvurugano kuhakikisha mambo kama hayo. Haiwezekani kabisa mambo hayo, haiwezekani kabisa. Nakwambia ndugu yangu Khelef, lazima ukome na haya mambo, kwa sababu wewe haya mambo huyaelewi kabisa. Wasema tu maneno yasiyotambulikana kabisa. Koma na haya mambo. Yataka ufahamu kwamba sisi tayari tunao leaders wetu wa Kiislamu. Usitusukume kwenye mambo ya wanawake ambapo tayari sisi tuna leaders wa Kiislamu. Koma wewe bwana, haya si mambo ya sawa kabisa. Kwanza wewe, kwa mfuatilio wangu, wewe hujui historia ya koti ya kadhi wala huna dini ya kufahamu haya mambo. Wewe wajisemea watu ambao daraja yao iko juu waweza kuzungumza mambo kama haya. Hapo si mahali pako wewe kuzungumza hayo. Yote haya ni kuwa wewe hukusoma history. Kwanza mimi hata sijui wewe umesoma mpaka daraja gani, umesoma mpaka klasi gani. Sidhani kama wewe hata umefika A level. Wazungumza tu maneno yasiyoingia akilini. Hatutowacha. Tuko hai, tutazungumza. Na watakaokuja kuzaliwa watayazungumza, manake tutakapokufa sisi watakuja na wengine na wengine watazungumza, watazidi kuzaliwa. Kwa sababu sisi imani yetu ni ya Mombasa. Tumedhulumiwa siku za kudhulumiwa, na leo wewe watakuongeza kuleta dhuluma katika neno yetu. Wacha ujinga huo wewe. Kwanza wewe hata hufahamu hii Kadhi's Court yatoka wapi. Hujui chanzo chake chatoka wapi. Wewe wazungumza uliosoma, wewe hukusoma chochote bwana. Usione hatujui bwana. Kitu gani ulichosoma wewe? Tuambie wewe umesoma mpaka darasa la gani? Wache watu wenye elimu zao, wenye bahari kubwa waendeshe mambo kama hayo. Msisimame mkizungumza upuzi upuzi wenu hapo. Wala mtu wewe hujui chochote kiliko kwenye katiba mpya. Hujui kitu chochote ambacho kiko kwenye katiba mpya. Wajisemea tu wewe. Imefika wakati ambapo imenifanya mimi hivi sasa nione kuwa wewe umetumwa. Na wewe umetumwa kuuvunda Uislamu. Mimi nasema nitasema na nitasema, na ikiwa mtakasirika mkasirike. Lakini wewe inavyoonyesha umetumwa kuuvunda Uislamu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atawamaliza nyinyi mnaokuja kwa njia ya kuvunda Uislamu. Ati mwanamke awe kadhi. Sema nini bure nyinyi? Kwa nini wafikiri mimi fikra zangu zanifanya nione hakuna kitu chaendelea hapo? Kwa sababu hivi vitengo ambavyo nyinyi mwavita vya kupigania haki hizi NGO, muna wafadhili ambao wanawapa pesa ya kuyafanya haya mambo. Munao watu ambao wanawapatia mapesa kuyafanya haya mambo, muyafanye kulingana watakavyo wao na kwa njia ya kuuvunda Uislamu. Mimi nasema sitokubali. Lao ningekuwa niko Kenya hivi sasa, nafikiri ningesimama nikafanya debate na mtu yote yule ambaye ataka kupinga Uislamu. Maana ikiwa ni serikali, serikali haijaingia hapo. Nyinyi Waislamu mlioko sasa ndio mnauvunda Uislamu.
Nyinyi Waislamu ndio mnaoleta shida kwa watu wetu Waislamu. Mvundati ni mwanati, basi mmoja wao ni wewe. Na usione kuwa sijui. Najua kwa kila mfadhili anayetoa pesa zake katika non-governmental organization ana mambo anayoyataka yeye. Kwa hivyo nyinyi lazima mufanye mambo ambayo wale watu wamewafadhili. Ndio mkawa hivyo, mnatumiwa kwa remote control. Hichi kikao chenu ambacho mnachoita Muhuri, mimi mshantia wasiwasi. Hii ni katika zile kasumba za kufanya kuwa mwanamke na mwanamke waweza kuwa sawa, ama mwanamume na mwanamume waweza kuwa kitu kimoja, pengine wakaoana, ama wanawake kwa wanawake wakaoana. Nyinyi ndio mnazo hizo kasumba, mtakuletea sheria hizi kwa hao watu ambao wamewafadhili. Nchi za nje wanafanya hayo, lakini wao kule hawawezi kuingiliwa kwa sababu ni wao. Sisi kwetu tumepata haki hizi, tuweza kusimamia wenyewe, tuko. Msileteni bwana hii habari ati sijui muhuri muhuri, mwapa mwatoa majina makubwa makubwa mkautia Uislamu ndani yake, mnaowafanya sio Uislamu. Kwa hakika hofu yetu kubwa, tunataka kujua huu ufadhili ambao nyinyi mapawa watoka wapi. Hilo ni jambo moja lazima tulijue, kwa sababu hatujui huu ufadhili nyinyi mnaupata watoka wapi. Lazima mtuambie, mutoe wazi wazi. Na ikiwa yawezekana, mimi ni tayari kufanya na wewe debate, tupambane, tuzungumze mambo hayo katika Zoom. Tuambie huu ufadhili watoka wapi, hata nyinyi mkafika kiwango cha kufanya mambo kama haya, kubwaga Uislamu. Hii ni haki yetu sisi kujua hizi pesa mlizopata mlizipata vipi, na hii programu mmewekewa vipi kuyafanya haya mambo mnaoita muhuri muhuri. Tunataka kujua haya ni haki yetu. Ati muhuri muhuri gani huo? Khelef, na kujulisha hii ni ndia ya kutaka kuharibu ujamii. Mwafanya haya kuharibu ujamii na kuleta vurugu vurugu katika nchi yetu. Mwataka kuchafua nchi yetu nyinyi. Mwawapa nafasi watu wengine waseme, na ikiwa serikali mambo kama haya pia hawayapendelei, kwa sababu wewe ukizungumza kama kitu kama hicho unatia chuki ndani yake, unafanya watu sasa waanze kupigana wenyewe kwa wenyewe. Wewe wataka nchi yetu iende wapi? Tangu hapo sisi tumenyanyaswa na sasa watakazidi kufanya tunyanyaswe. Khelef, nakwambia nchi yetu hivi sasa imetulia. Wewe wataka kuleta uharibifu kabisa katika nchi yetu. Nani atakayekubali kuwekewa chief kadhi mwanamke isipokuwa wewe wafanya hili jambo kwa sababu una maslahi waipata ndani yake, na hao wengine wanapata. Mimi nina wasiwasi mkubwa sana. Kwa hakika mimi nina wasiwasi mkubwa sana na hichi chama cha Muhuri. Nina wasiwasi sana, lazima tupate jawabu, na sipate mimi jawabu, ipate jawabu Kenya nzima wajue. Hapo kidogo kuna tashwishi hapo kidogo. Kwa hivyo ni lazima tuyafahamu haya. Ninavyofahamu mimi kuwa kuna mambo mingi sana ambayo yanahusu haki za ubinadamu ambazo nyinyi mnaojiita Muhuri hamuyaangazii wala hamuyafuatilii. Hii ni nina wasiwasi mkubwa sana. Lazima kuna kitu chaendelea hapa. Huu ni wasiwasi mkubwa sana ambao mimi ninao. Kwa mfano, hivi sasa Mombasa kwa zaidi ya miaka 50 haina pia hata yale maji ya mfereji haina kwa miaka 50. Haya mambo gani haya? Twafahamu kuwa hii pia ni haki za msingi pia ambazo zinatakiwa ziangaliwe. Lakini mwayafanya hayo? Maji ya hayo visima vyetu wenyewe hivi sasa yatoa mavi, yatoa mavi maji ya visima. Kwa miaka 50 hatuna maji, tuna maji ya kisima ambayo badala ya kutoa maji masafi yatoa mavi. Alafu wazungumza watataka kadhi mwanamke, kazi ambazo mtakiwa muzifanye hamuzifanye, isipokuwa mkuvunda Uislamu ndio mnaojua nyinyi.
Mbona mambo ya kuhusu maji, ya kuhusu visima ambavyo vina maji ya mavi hamuyazungumzi hayo mnapokutana katika hicho chama chenu mnachokiita Muhuri? Hayo hamuyazungumzi kwa nini? Hebu tuambieni. Sasa tukija katika garbage collection na garbage disposal, zote hizi zinahusiana na mambo ya haki ambao nyinyi hicho chama chenu chatakiwa kiangalie mambo haya. Mbona hamuyazungumzi haya? Tupeni ukweli. Tupeni ukweli wa mambo. Nasema tupeni ukweli. Na ikiwa ni kweli, mbona hamujapeleka watu kotini kuhusu mambo kama hayo? Ya hizo garbage collection na disposal hizo ambazo zinatokea na mifuriko ya visima vinavyotoa mavi, vimejaa mavi ndani yake, maji ambayo yalikuwa hayapatikani kwa miaka 50. Mbona hamuyapeleke haya mazungumzo kotini mkatetea watu, ikiwa hiyo ni moja katika kazi ambazo nyinyi mnatakiwa muzifanye? Wacha kuzungumza habari ya kuweka kadhi mwanamke, nakwambia wewe umepotea. Wewe umepotea sana. Na hii yote kwa sababu ya ulafi. Mimi situkani mtu, nasema ukweli. Tuacheni, tukaeni chini, tumakinike. Ikiwa nyinyi hamufai na wengine wanaofuatia. Fuatilia zaidi, kuna haya masuala ya drug abuse. Je, nyinyi kama Muhuri mshafuatilia haya mambo in details ama kuyachunguza ama kuyapeleka mbele kuyatetea katika makoti? Mbona hamjayatetea mambo kama haya? Pia kuna masuala ya umaskini na ukosefu wa ajira. Je, hayo nyinyi mmeangazia ama mmeyafuatilia? Hakuna kimoja mnachokifanya. Mwafanya yale mlioambiwa muyafanye kwa sababu mumefadhiliwa, na mtakuwa hivyo hivyo, lakini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mtakwenda jibu nyinyi. Nawaambia mimi, nawatia watu wa dini wapambane na nyinyi kuhusu mambo ya kidini. Mimi napambana na nyinyi kuhusu mambo ya kisasa mnavyoendesha. Pia mbona hamujasimama, yani mkasimama ngangari namna hii kwa Mombasa County ama serikali ya kitaifa, mkasema haya mambo hizi serikali mbili mwaweza mkapeleka kilio chenu, mambo yakawa yamesimama sawasawa watu wa Mombasa? Mbona hamujasimama mkaangalia mambo kama hayo? Hayo mambo niliyoyataja ni kidogo, na kuna na mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo hivi sasa mimi nina shaka kubwa sana, nataka kujua ajenda yenu hususan ni kitu gani ya Muhuri. Ajenda yenu ni ipi? Mna ajenda nyinyi, hidden agenda ambayo mnaifanya, lakini hakuna ajuae. Safari hii tutawajulisha watu wetu, na inshallah safari hii mambo mingi yatabadilika 2022. Lazima wewe Khelef uweke wazi hii ajenda yenu ni nini. Maanake sasa itabidi watu wa Pwani ama watu wa Mombasa wajitenge na hichi kikao chenu cha Muhuri ambacho kisichotambulikana. Lazima watu wajue na wajitenge na nyinyi, maanake mwasimama pale mwazungumza maneno domo kaya tu hayajulikani. Nyinyi chama chenu mwajiita Muslim for Human Rights, lakini mnawafanya sio ya yale kwa lile jina. Lile jina mmeliweka tu kama ni umbrella ile mmeitumia, lakini mnawafanya sio ya Uislamu katika hicho chama chenu. Hamuna Uislamu mnaofanya nyinyi, mwadidimiza Waislamu na hatutowawacha. Kwanza sisi tutaka kujua wafadhili wenu ni kina nani, na hizi program zenu mnazoziendesha za Muhuri mwaziendesha vipi? Tuambieni hawa wafadhili wenu kina nani, tuwajue. Manake haiwezekani mambo mnavyopeleka kwamba mwayapeleka kinyinyi, mwapeleka mambo kulingana na akili mlizopewa na watu wengine. Nyinyi mmekuwa control na remote ile control. Kwanza mimi nataka kujua wasimamizi wako wewe wanaofanya kazi na wewe ni kina nani, vyeo vyao ni vyeo gani, hawa office bearers ni kina nani? Nataka kuwajua kuanzia madirector, ma MC, ma CEO na wengineo. Nataka kujua kina nani.
Nataka kujua hawa office bearers ulionao katika hichi chama wana sifa gani wao? Cheo chao ni kipi? Tunataka kuona CV zao, wao ni watu aina gani? Wacheni kudhulumu Waislamu. Wacheni kudhulumu Waislamu, na nasema tena, kesho mtakwenda jibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumalizia ndugu zangu, kuyasema haya ambayo yanatia uchungu ni kwamba yataka tujihadhari sana na watu kama hawa, na pia yataka tufahamu kwamba serikali wenyewe hawapendelei mambo kama haya, kwa sababu hawa si serikali wanaotuletea mambo haya, ni watu wetu, na wakishaleta mambo kama haya wanatia bughdha ndani yake, inamaanisha mwisho watu watakuja pigana wenyewe kwa wenyewe. Alafu kuna na hizi elections zinakuja karibu, watu watakuja kumalizana kwa sababu ya issue kama hizi. Nazungumza haya ni kwa sababu kwamba serikali wenyewe haina raha kwa mambo kama haya. Haya mambo twajitakia sisi, na wale waliowaleta haya mambo ni watu ambao wanafadhiliwa na vyama vingine kutoka nje, wazijua sababu zao, na serikali pia huwa yapinga mambo kama haya. Ndugu zangu, mwakumbuka wakati wa Uhuru alipokuwa anaambiwa kuhusu mambo haya ya gay na nini yawe yamepitishwa na huyu rais aliyekuwa wa Amerika, Uhuru alikataa, akasema hizi si mila zetu. President mwenyewe alikataa. Leo wewe Khelef wataka kufanya kadhi ya mwanamke. Sasa sioni tofauti ya wewe na Salman Rushdie ambaye alikuwa akiutukana Uislamu na akimtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sioni tofauti yako wewe na Salman Rushdie kabisa. Kwa hivyo lazima Waislamu wajikinge kabisa. Kumalizia haya ndugu zangu, huyu bwana ametumwa kutuvuruga akili zetu. Huyu bwana ametumwa kuuvunda Uislamu. Huyu bwana atakafahamu kwamba mpaka serikali yetu mambo kama haya hayakaribishi kabisa. Ni kwa sababu italeta mvurugano baina ya Waislamu, na utakapoingia mvurugano ama mvutano katika nchi yetu itabidi serikali ingilie. Huoni kama wewe waonekana ni mtu mpuzi kabisa, wazungumza maneno ambayo yasiokuwa na akili. Kwa hivyo koma, ujue unaoyasema, usizungumze maneno ambayo wewe huna ilmu nayo, kwa sababu wewe hujui history yoyote na wala hukusoma kiwango ambacho wewe waweza kufahamu ya mambo. Katiba wenyewe wewe huijui sawasawa, wazungumza tu. Kwa hivyo nimemalizia hapo. Wacha kutia bugdha katika nchi yetu, wacha kuvunja Uislamu, na hatutokuacha sisi, kama walivyotangulia mashehe wengine ambao walisema kwamba si sawa, na sisi pia tusema hivyo. Kuna baadhi ya mashehe pia nao mazembe, mazembe tu, sijui mwahitaji hao, hawafai. Ni hewalla hewalla bwana, hewalla bibi, sijui hewalla nini, hewalla bibi, yani HB kama alivyosema yule shekhe. Tuyawache haya mambo, tuangalie mambo yenye busara, tutengeze nchi yetu. Kwa hivyo wewe, kubwa ambalo watakiwa ufanye hivi sasa ni kwenda kule Old Town ukaangalia yale maji yaliyofurika pale mitaa mizima, maji ya mavi yameenea kila mahali, yaingia mpaka misikitini. Hayo ndio mambo wewe atakaosimamie. Wewe atakauende ukapiganie mambo ya visima ambao vimejaa mavi, ukayapiganie. Mambo haya wewe huyazungumzi, una sababu zako. Kwa sababu gani huyazungumzi? Wajijua wewe mwenyewe kitu gani, wapata fadhila gani kwa watu. Kwa hivyo usizungumze mambo ya kuhusu kadhi ya mwanamke. Kwanza kayazungumzie watu wa Old Town. Watu kwenda misikitini hawawezi kuingia misikitini kwa sababu maji ya mavi yamefika mpaka kwenye misikiti. Hayo ndio mambo wewe yazungumze. Hiyo ndio kazi ya muhuri yatakiwa muyazungumze. Lakini hamuyazungumze haya kwa sababu mna faida yake ndani. Kuna watu nyuma yenu ambao wanawafadhili nyinyi, ndio mkaa muyazungumze. Kwa hivyo msituletee stori zenu za mambo yasioingia akilini kabisa.
Watoto wetu wanapotea, wanatumia mihadarati haya kila mahali. Ukiangalia watoto wamekuwa hawajijui, hawajitambui. Hayo ndio mambo nyinyi myazungumze, mtazungumzia habari ya kuwa na mwanamke awe chief kadhi. Wacheni stori zenu za kijinga hizi. Ni hayo tu kwa sasa.